Kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Na leo ni siku ya 9 au mfululizo wa 9 tangu tumeanza kujifunza somo hili. Maana yake kuna vipindi 8 vimeshatangulia. Nyumba za baba zetu ziliwekewa misingi iliyosababisha vifungo vya aina mbalimbali ambavyo vimekuwa vikienda vizazi na vizazi. Na hivi vifungo vinagusa mwili, yani upande wa magonjwa ya aina mbalimbali, lakini pia uchumi, familia na maeneo mengine yanayogusa maisha yetu. Lakini Mungu wetu aliye hai, Mungu wetu ambaye anatupenda sana, yuko tayari kabisa kutusaidia. Ndiyo maana ameleta somo hili. Na neno la Mungu linapokuwa linakuja, huwa linakuja kama dawa kwa ajili ya kutuponya. Na ndio maana maandiko yanasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, ulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Maana yake katika ulimwengu wa roho, neno la Mungu ni dawa inayoweza kwenda kuachilia uzima na kuachilia uponyaji mahali popote ambapo panahitaji uponyaji. Sasa kitu kimoja ambacho Mungu anakitaka, anataka apate mtu ambaye atafanya maombi ya kutengeneza mahali palipobomoka. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30, maandiko yanasema, nami, yani Mungu, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, yani ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Inaweza ikawa ni nyumba ya familia, inaweza ikawa ni ardhi ya familia, ardhi ya ukoo, ardhi ya mahali ulipojenga. Maandiko yanasema kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa lugha nyingine, sababu mojawapo inayofanya nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba zipite na kutesa vizazi vingi ni kwa sababu hajapatikana mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kufanya maombi ya kikuhani. Maana yake kuomba toba na rehema ili kutengeneza mahali palipobomoka. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa neema. Tunapoenda mbele zake katika maombi, tukishuka na kujinyenyekeza mbele za kiti chake cha rehema, Mungu huwa anasamehe. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidian, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Kama vile ambavyo mtu anaweza akawa na shida yake, akaenda mbele za Mungu na kumlilia Mungu aliye hai. Mungu, ninaomba uniponye. Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninaomba univushe. Mungu anatuma neno kupitia mtumishi wake. Ndicho kitu ambacho Mungu alikifanya hata kwa wana wa Israeli, na ndicho kitu ambacho Mungu anaendelea kukifanya mpaka leo. Na sisi, yani mimi na wewe, tukichukua hatua ya imani, tukienda mbele za Mungu katika maombi, Mungu atatusikia na kutuokoa na roho zote zinazotoka katika nyumba ya baba ambazo zinalenga kuharibu vizazi na vizazi. Bwana asifiwe. Sasa jana tulianza kuangalia nyumba ya Yoash. Jana tulianza kuangalia nyumba ya Yoash. Na nyumba ya Yoash ilikuwa ina tatizo la madhabahu. Nyumba ya Yoash ilikuwa ina tatizo la madhabahu. Mzee Yoash kama baba wa familia, Mzee Yoash kama msingi, alijenga madhabahu ya Baali kwenye nyumba yake. Alijenga madhabahu ya Baali kwenye ardhi ya nyumba yake. Na ile madhabahu ilienda kuleta madhara ya kiroho yaliyoenda kumtesa Gideon na kumfanya Gideon aishi maisha chini ya kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia ayaishi. Maana yake madhabahu ya nyumba ya baba yake ndiyo iliyompangia aina ya maisha. Hata kama kuna maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia Gideon ayaishi, madhabahu ilikuwa inazungumza kitu kingine. Madhabahu ilimpangia Gideon kuishi maisha ya aina nyingine.
Na hichi kitu unakiona hata katika maisha haya tunayoishi katika dunia hii ya sasa. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia waishi maisha fulani, lakini madhabahu zinazosimama kwenye nyumba za baba zao zinawapangia maisha mengine tofauti ambayo hayaendi sawasawa na mpango ambao Mungu ameukusudia katika maisha yao. Kuna watu ambao Mungu alishawaandaa kuwa viongozi, lakini madhabahu zinazotoka katika nyumba ya baba zao zinawazuia wasiwe viongozi. Kuna watu ambao Mungu alishaweka ndoto na maono makubwa ndani yao ya kuwa watu fulani katika maisha, ya kuwa watu fulani katika dunia hii, ya kushika nafasi fulani katika nchi hii, lakini nguvu zinazotoka kwenye madhabahu ya nyumba za baba zao zinawawekea mpaka, zinawawekea ukuta, wasiishi kiwango cha maisha ambacho Mungu alikikusudia wakiishi. Na ndicho kitu kilichotokea hata kwenye nyumba ya Yoash. Gideon, maandiko yanatuambia wazi kuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuja kuwatoa Israeli kutoka kwenye utawala wa Midian. Lakini Gideon alikuwa anafanya kazi yake ya kupepeta ngano. Sicho kitu ambacho Mungu alikuwa amemkusudia akifanye. Lakini nguvu zilizokuwa zinatoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yake ndiyo zilimsukuma Gideon apepete ngano badala ya kuwa mkombozi wa taifa la Israeli. Na nikakupa maana nyepesi sana ya madhabahu. Nikakwambia madhabahu maana yake ni mahali pa ibada inayoambatana na utoaji sadaka na mawasiliano yanayomuunganisha mtu na Mungu wake katika ulimwengu wa roho. Na tukapata nafasi ya kuomba. Tukapata nafasi ya kuomba maombi ya toba na rehema kwenye madhabahu zinazoleta uendelevu wa magonjwa ya kurithi katika familia. Sasa leo Mungu anataka kutupa maelekezo. Mungu anataka kutupa maelekezo yatakayotusaidia tutakapoenda katika maombi. Maelekezo ya kushughulikia magonjwa ya kurithi yanayosimamiwa na madhabahu za nyumba ya baba zetu. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu eneo la madhabahu ni eneo pana, ni muhimu twende nalo pole pole ili tuweze kupata kitu cha kutusaidia, ili tuweze kupata kitu cha kutuvusha, lakini pia iweze kutusaidia tutakapoingia katika maombi ya vita, basi tufanye vita yenye faida. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupe maelekezo. Nataka nikupe maelekezo. Na maelekezo haya nilipoenda mbele za Mungu, nilitaka tuanze kufanya maombi ya vita leo, lakini Mungu akaniambia bado kuna vitu katika madhabahu unahitaji kupita. Kwa hiyo ilibidi tu ni submit kwa Mungu na kupata maelekezo. Kwa hiyo nataka nikushirikishe maelekezo ambayo Mungu alinipa ya kushughulikia matatizo yanayotoka katika nyumba ya baba ambayo yanasukumwa na madhabahu za nyumba ya baba na yanasababisha magonjwa ya kurithi yanayopita familia, vizazi na vizazi. Sasa unisikilize. Nataka nikupe mambo ya kufanya unapoomba toba na rehema juu ya madhabahu inayosimamia magonjwa ya kurithi. Mambo ya kufanya unapoomba toba na rehema juu ya madhabahu inayosimamia magonjwa ya kurithi. Mambo ya kufanya unapoomba toba na rehema juu ya madhabahu inayosimamia magonjwa ya kurithi. Sasa haya ni maelekezo. Haya ni maelekezo. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza. Jenga madhabahu ya Bwana. Jambo la kwanza hili, jenga madhabahu ya Bwana. Unapotaka kufanya maombi ya toba na rehema kwa ajili ya kushughulikia madhabahu inayoachilia magonjwa ya kurithi katika familia, jambo la kwanza, jenga madhabahu ya Bwana. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24, Waamuzi 6 mstari wa 24, maandiko yanasema hivi: ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu. Emsema akamjengea Bwana madhabahu. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabizri. Wakati Gideon anajenga madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Baali ilikuwepo. Wakati Gideon anaenda kujenga madhabahu ya Bwana, tayari kulikuwa kuna madhabahu ya Baali katika ile ardhi. Madhabahu ya Baali ilikuwepo.
Nini Gideon ajenge madhabahu ya Bwana mahali ambapo kuna madhabahu ya Baali? Kwa nini Gideon ajenge madhabahu ya Bwana mahali ambapo kuna madhabahu ya Baali? Kwa nini Gideon asiondoe kwanza madhabahu ya Baali ndipo ajenge madhabahu ya Bwana? Kwa nini Gideon ajenge madhabahu ya Bwana wakati hapo hapo kuna madhabahu ya Baali? Hili ni swali la msingi sana la kujiuliza kwa mahali tunakoelekea. Unisikilize. Gideon alijenga madhabahu ya Bwana ili kumpa Mungu kibali cha kuingia kwenye uwanja wa mapambano. Gideon alijenga madhabahu ya Bwana ili kumpa Mungu kibali cha kuingia kwenye uwanja wa mapambano. Bwana asifiwe. Kumbuka tunajifunza maombi ya kushinda vita. Maana yake kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Sasa Gideon alijenga madhabahu ya Bwana ili kumpa Mungu kibali cha kuingia kwenye uwanja wa mapambano. Kumbuka jambo hili usije ukasahau, mpendwa katika Kristo Yesu. Vita za madhabahu ni vita kati ya Mungu na miungu. Vita za madhabahu ni vita kati ya Mungu na miungu. Lakini Mungu hawezi tu kuingilia kati bila kupewa ulingo. Mungu hawezi kuingilia kati vita ulio nayo katika maisha bila kupewa ulingo au bila kupewa platform ya kusimamia. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa nafsi ambayo ni huru, yenye uhuru wa kufanya maamuzi yoyote anayotaka bila kuingiliwa. Nafsi iliyo huru kwenye Kiingereza inaitwa free will. Nafsi iliyo huru ambayo mwanadamu alipewa na Mungu pia ilikuwa inampa mwanadamu uwezo wa kumkataa Mungu akitaka. Tunaenda pamoja? Amen. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu aliamua kwa kutaka kufanya dhambi, kwa sababu mwanadamu aliamua kwa kutaka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu hakumlazimisha, alimruhusu. Na tangu kipindi kile, kwa sababu mwanadamu alifanya dhambi kwa kutaka, mwanadamu huyo huyo anapohitaji msaada wa Mungu, mwanadamu huyo huyo anapohitaji Mungu aingilie kati katika vita aliyonayo, ni lazima ampe Mungu mwaliko, ni lazima ampe Mungu ulingo, na huo ulingo ni madhabahu. Tunaenda pamoja? Vita za madhabahu ni vita kati ya Mungu na miungu. Kwa hiyo kuna mambo nataka nikupe hapa kama matatu hivi. Jambo la kwanza, unapojenga madhabahu ya Bwana, unapojenga madhabahu ya Bwana, unakuwa unampa Mungu mwaliko au kibali au ulingo wa kupigana vita yako kwa niaba yako. Unapojenga madhabahu ya Bwana, unakuwa unampa Mungu mwaliko au kibali au ulingo wa kupigana vita yako kwa niaba yako. Jambo la pili, unapojenga madhabahu ya Bwana, ile madhabahu itakuwa inanena kwa niaba yako. Unapojenga madhabahu ya Bwana, ile madhabahu ya Bwana itakuwa inanena kwa niaba yako. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu huwa zinaongea. Madhabahu zinaongea. Na jana tulipita katika jambo hili nikakwambia madhabahu zinaongea kwa sababu yule anayetoa sadaka kuna neno analolisema kusindikiza sadaka yake. Madhabahu ikishapokea ile sadaka inaanza kusema maneno yaliyotamkwa na mtoaji sadaka. Kwa hiyo unapojenga madhabahu ya Bwana, ile madhabahu itakuwa inanena kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, unapojenga madhabahu ya Bwana itakulinda na mashambulizi yanayotoka kwenye madhabahu ya giza. Unapojenga madhabahu ya Bwana itakulinda na mashambulizi yanayotoka kwenye madhabahu ya giza. Sasa swali, kwa nini? Kwa nini madhabahu ya Bwana ikulinde? Kwa nini? Kwa sababu unapoingia hatua ya kufanya maombi ya vita, unapoingia hatua ya kufanya maombi ya kuvunja madhabahu zinazosimamia magonjwa ya kurithi katika nyumba ya baba yako, wale waliozitengeneza zile madhabahu watakuwa ni wa kwanza kujua. Tunaenda pamoja? Unapobomoa ukuta, Wa kwanza kujua ni wale walioujenga. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, yeye abomoe boma, nyoka atamuuma. Nyoka ametoka wapi? Nyoka tunajua ni shetani. Ametoka wapi? Kwa sababu ameona boma linabomolewa. Kwa hiyo anakuja kugundua ni nani anafanya huo uharibifu kwenye mali ambayo alikuwa anajua ni ya kwake. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo unapojenga madhabahu ya Bwana, ile madhabahu itanyanyuka kukulinda wewe dhidi ya mashambulizi yanayotoka kwenye madhabahu ya giza. Na hii madhabahu ya giza ndio ile madhabahu ambayo inashikilia magonjwa ya kurithi na kuyafanya yale magonjwa yawe na nguvu sana kiasi ambacho hayasikii dawa, kiasi ambacho hayasikii maombi. Sasa utakapoanza kubomoa zile madhabahu, uwe na uhakika vita itainuka juu yako. Wale waliojenga ile madhabahu watakuja kwako, watakuja kuanza kukushambulia. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Nyumba ya baba ina watu. Kuna watu kwenye nyumba ya baba, na hawa watu ndio wanahusika kujenga madhabahu zinazosimamia magonjwa ya kurithi. Kuna watu ambao magonjwa wanayoteseka nayo yametengenezwa na mmoja kati ya wanafamilia au na mmoja kati ya ukoo. Kwa nini wametengeneza? Kwa sababu kuna namna fulani wananufaika na mateso yake. Na ndio maana ukisoma maandiko, kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 36, maandiko yanasema hivi, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa unapoingia katika maombi ya kubomoa madhabahu katika nyumba ya baba yako, wale walioitengeneza zile madhabahu, wale ambao katika ukoo wanaendelea kuziabudu, lazima watakuwa wa kwanza kunyanyuka, kwa sababu umegusa kitu ambacho walikuwa wanakitazamia. Tunaenda pamoja? Amen. Kama unafikiri na nenda kapita katika maandiko uangalie waliomkamata Yusufu na kumtupa kwenye shimo na kumuuza ni ndugu zake wa damu kabisa, wa damu. Maanake nyumba ya baba yake Yusufu kulikuwa kuna vita, watu waliokuwa wako ndani ya mle ndani walikuwa na vita dhidi ya Yusufu. Sasa maandiko yanasema hivi, Gideon aliogopa watu wa nyumba ya baba yake. Aliogopa watu wa nyumba ya baba yake. Kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 27 maandiko yanasema hivi, Waamuzi 6 mstari wa 27 maandiko yanasema, ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa, emsema aliwaogopa. Aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda wakati wa usiku. Sasa swali, kwa nini Gideon aogope watu wa nyumba ya baba yake? Kwa nini Gideon aogope watu wa nyumba ya baba yake? Mstari wa 30 maandiko yanatupa jibu. Mstari wa 30 maandiko yanasema hivi, ndipo watu wa mji wakamwambia Yoash, mwanake wanamuita baba yake Gideon, Yoash, mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Hawa ni watu wanaotoka katika nyumba ya baba yake. Hawa ni watu wanaotoka katika nyumba ya baba ya Gideon. Wanataka kumuua. Sababu ya kumuua, amefanya kosa lipi? Kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali. Wale watu waliokuwa wanatoka katika nyumba ya baba yake na Gideon walikuwa wako tayari kabisa kumuua Gideon. Walikuwa wanamaanisha, yani they meant business kabisa. Walikuwa wanataka kumuua kabisa. Kilichomsaidia Gideon akabaki salama ni ile nguvu iliyokuwa inatoka kwenye madhabahu ya Bwana aliyojenga. Oh, Bwana asifiwe. Nguvu iliyotoka kwenye madhabahu ya Bwana ndiyo iliyosimama kumlinda Gideon dhidi ya nguvu za kulipa kisasi zilizotoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yake. Tunaenda pamoja. Si hivyo tu, lakini pia nguvu za madhabahu ya Bwana ndizo zilienda kuyeyusha moyo wa mzee Yoash mpaka akajikuta anazungumza maneno ambayo hakutegemea kama angeyazungumza, mpaka akajikuta anasema vitu ambavyo hakutegemea kama angevisema. Yoash akasema, jamani ye, jamani ye, kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Rimandarabakosi. Unisikilize, huyu ni baba wa familia, huyu ni msingi, huyu ni kichwa, huyu ndiye aliyejenga madhabahu ya Baali kwenye ile familia.
Ndiye aliyejenga madhabahu ya Baali katika ardhi yake. Leo anakuja anasema kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Hiki si kitu cha kawaida. Lazima kuna nguvu kubwa zaidi ambayo ilienda ikayeyusha moyo wa mzee Yoash, akazungumza kitu alichokizungumza. Na hii nguvu imetoka wapi? Imetoka kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Amen. Maana yake nini mambo haya? Mambo haya maana yake nini? Maana yake ni hii. Unapoingia katika maombi, haya ni maelekezo, haya ni maelekezo. Unapoingia katika maombi, usivunje madhabahu ya nyumba ya baba kabla hujajenga madhabahu ya Bwana ya kukulinda. Usivunje madhabahu ya nyumba ya baba kabla hujajenga madhabahu ya Bwana ya kukulinda. Usivunje madhabahu ya nyumba ya baba kabla hujajenga madhabahu ya Bwana ya kukulinda. Na ndio maana hata Eliya alipokuwa yupo katika uwanja wa mapambano, alikuwa yuko peke yake, lakini amezungukwa na Mabaali, amezungukwa na manabii wa Mabaali, walikuwa wako 450 idadi yao. Eliya hakuvunja madhabahu za Baali kwanza. Alijenga madhabahu ya Bwana kwanza. Kwa nini? Ili apate mahali pa kusimamia, ili apate nguvu za kumlinda. Tunaenda pamoja? Na baada ya pale maandiko anasema akatoa na sadaka akaiweka juu ya madhabahu, alafu akaisindikiza ile sadaka na neno akisema, na idhihirike leo ya kuwa mimi, ya kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Moto wa Mungu ukashuka. Maandiko yanasema moto wa Mungu ukashuka, madhabahu ya Bwana ikasimama upande wa Eliya. Na baada ya pale akachinja manabii wote wa Baali. Kitu gani kilichomsaidia Eliya? Ni madhabahu ya Bwana aliyoijenga. Tunaenda pamoja? Amen. Sasa unisikilize. Swali la msingi sana, unajengaje madhabahu ya Bwana? Kama madhabahu ya Bwana ni ya muhimu namna hii, kama madhabahu ya Bwana ina nguvu ya kutulinda tunapokuwa katika mapambano dhidi ya nguvu zinazotoka katika nyumba ya Baba, hii madhabahu inajengwaje? Nataka nikupe maelekezo ya namna ya kujenga madhabahu ya Bwana yenye lengo la kushughulikia magonjwa ya kurithi yanayotoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, jenga madhabahu ya Bwana dhidi ya magonjwa ya kurithi kwa kutamka kwa kinywa chako. Jenga madhabahu ya Bwana dhidi ya magonjwa ya kurithi kwa kutamka kwa kinywa chako. Jenga madhabahu ya Bwana dhidi ya magonjwa ya kurithi kwa kutamka kwa kinywa chako. Kwa lugha nyepesi, simply put, jenga madhabahu ya Bwana kwa kusema. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaenda kwa kusema. Sasa kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, kwa mfano, kama unasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, maana yake katika ulimwengu wa roho iko madhabahu ambayo inasimamia ule ugonjwa kuhakikisha kwamba ule ugonjwa hawezi kuachia mtu au kuachia familia. Sasa unafanyaje? Kitu cha kufanya ni hiki. Unapojenga madhabahu ya Bwana dhidi ya ugonjwa wa moyo, sema hivi, nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako kama kuhani, ninajenga madhabahu ya Bwana dhidi ya ugonjwa wa moyo. Lazima utaje, ninajenga madhabahu ya Bwana dhidi ya ugonjwa wa moyo. Ninajenga madhabahu ya Bwana dhidi ya ugonjwa wa sukari. Ninajenga madhabahu ya Bwana dhidi ya ugonjwa wa kansa. Ninajenga madhabahu ya Bwana dhidi ya asthma. Inategemea na tatizo ambalo unajua linafuatilia familia yako. Bwana asifiwe. Halafu ukishaongea namna hiyo, ukishamwambia Mungu namna hiyo, katika ulimwengu wa roho malaika wanaingia kazini kufanyia kazi neno ulilolisema. Wao wanaenda kujenga hiyo madhabahu katika ulimwengu wa roho, lakini wewe kazi yako ni kutamka. Tunaenda pamoja? Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Unganisha sadaka na madhabahu ya Bwana uliyojenga. Unganisha sadaka na Unganisha sadaka na madhabahu ya Bwana uliyoijenga. Sasa unaunganishaje sadaka yako? Unaiunganisha sadaka yako kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu hivi: Baba, katika jina la Yesu, naunganisha sadaka yangu na damu ya Yesu na kuiweka juu ya madhabahu ya Bwana. Naunganisha sadaka yangu na damu ya Yesu na kuiweka juu ya madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la tatu, jambo la tatu. Ukishaweka sadaka kwenye madhabahu, hatua ya tatu ni hii: toa maelekezo. Toa maelekezo ya kuisindikiza sadaka uliyoitoa. Toa maelekezo ya kusindikiza sadaka uliyoitoa ili madhabahu ya Bwana iweke kumbukumbu ya maneno yako na iendelee kuyanena hayo maneno. Toa maelekezo ya kusindikiza sadaka uliyoitoa ili madhabahu ya Bwana iweke kumbukumbu ya maneno yako na iendelee kunena maneno uliyoyanena. Bwana asifiwe. Sasa hapa unafanya hivi. Ukishakuwa na ile sadaka unainenea, maana yake unasema ni kitu gani ambacho unataka madhabahu ya Bwana uliyoijenga iende ikafanye katika ulimwengu wa roho kulingana na tatizo linalokusumbua. Tunaenda pamoja? Kumbuka jambo hili mpendwa katika Kristo Yesu. Madhabahu isiyokuwa na neno haina kazi. Madhabahu inafanya kazi kwa maneno. Madhabahu inahitaji neno ili ipate kitu cha kufanyia kazi. Halafu sema neno la maelekezo kwamba unataka ni kitu gani kifanyike au unataka ni jambo gani madhabahu ya Bwana ifanye. Halafu nguvu zinazotoka katika madhabahu ya Bwana zitaanza kupambana na nguvu zinazotoka katika madhabahu ya nyumba ya baba yako. Ukishatoa sadaka yako na kuipa maelekezo, ukaiweka katika madhabahu ya Bwana uliyoijenga kwa kinywa chako, Mungu anasema, mwanangu, asante, umenipa gloves, sasa niko tayari kwa ajili ya mapambano. Kinachofuata hapo ni vita kati ya Mungu aliye hai na miungu inayotoka katika nyumba ya baba yako inayosimamia ugonjwa unaofuatilia familia. Sasa hapo zitapigwa na tunajua atakayeshinda ni nani. Bwana asifiwe. Kama bali ni Mungu, ajitetee mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa unasikiliza, tupate nafasi ya kuomba. Omba toba na rehema. Haya ni maombi ambayo tulianza jana na juzi, lakini nataka tuanze nayo, alafu utakuja kumalizia na hiyo tu ya mwisho. Omba toba na rehema. Haya yako notes zako za jana, kwa hiyo nitapita haraka. Omba toba na rehema kwenye malango yanayotumika kupitisha magonjwa ya kurithi. Na unapofanya maombi haya, nyunyiza damu ya Yesu kwenye yale malango. Alafu jambo la pili, omba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za nyumba ya baba yako na zikafungua mlango wa magonjwa ya kurithi. Alafu jambo la tatu, jenga madhabahu ya Bwana. Sasa hiki ndio kipengele cha leo. Jenga madhabahu ya Bwana kwa kutumia kinywa chako na uisimamishe dhidi ya ugonjwa unaokusumbua. Manake unapoingia katika maombi unamwambia Mungu, ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na ugonjwa huu, isimame kinyume na pressure, isimame kinyume na sukari na kadhalika. Halafu baada ya hapo unachukua sadaka yako mahali hapo hapo ulipo, unashika sadaka ulio nayo ambayo umeiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Unashika sadaka yako, unaiunganisha kwa damu ya Yesu. Unasema na kuunganisha kwa damu ya Yesu. Halafu ukishaiunganisha na damu ya Yesu, inenee sasa, ipe maelekezo kwamba unataka ikafanye nini kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Baada ya hapo ndipo unaweka sadaka kwenye chombo. Tunaenda pamoja? Amen. Sasa nisikilize, ninaomba chombo cha sadaka kitakuwepo hapa wakati tunafanya haya maombi, wakati tunaomba toba na rehema, toba na rehema. Tukifika wakati wa kuanza kujenga madhabahu za Bwana, utaishika sadaka yako mkononi. Halafu tutakapoanza kujenga madhabahu na kuziunganisha zile sadaka tulizozishika kwa damu ya Yesu na kuzinenea, utaendelea kuomba. Sasa utakapoendelea kuomba, usifungwe. Ukisikia kuchomoka na kuja kuweka sadaka hapa, njoo uweke. Maana ndio wakati ambao Mungu alikuwa anausubiria sadaka yako ili aanze kupambana Na miungu inayotoka katika nyumba ya baba yako inayosukumwa na madhabahu zinazoachilia magonjwa ya kurithi katika familia. Amen. Ninaomba usimame kwa miguu. Emsema Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa jioni nzuri, asante kwa upendo wako. Ninakuja mbele zako kama kuhani wako nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe katika jambo lolote unalotazama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba toba na rehema, ninaomba unisamehe Mungu. Ninaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi katika familia yangu, katika nyumba ya baba yangu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Kwa damu ya Yesu ninanyunyiza kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi katika nyumba ya baba yangu. Anza kunyunyiza damu ya Yesu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya nyumba ya baba yako. Ramashima ndarabakosika, tunashika damu yako Bwana Yesu, tunainyunyiza kwenye malango ya nyumba za baba zetu katika jina la Yesu Kristo. Malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu na kuomba toba na rehema katika hayo malango katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya presha. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya sukari. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kifua. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kansa. Mungu tunaomba toba, Mungu tunaomba usamehe katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayosema msamaha, damu ya Yesu inayoachilia neema, damu ya Yesu inayoachilia ukombozi, tunainyunyiza kwenye malango ya nyumba ya baba zetu, tunainyunyiza kwenye malango ya nyumba ya baba zetu. Ramomo simandarabakosika kandorobo shimandarabasimandarabakasira rima samandarabashikandarabakosira rimomo simandorobo sikandarabakasira katika jina la Yesu. Rimomomo simandarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba, nyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango. Rima shimandarabakosi mandarabakasika rimandarabashi mandarabakosi mandarabakasira rimandarabashimandarabakorimandarabakasika ramomo simandarabakasira. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye malango ya nyumba ya baba yako, damu ya Yesu ipite kwenye malango ya nyumba ya baba yako katika jina la Yesu. Ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema katika jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango. Magonjwa ya kurithi tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango. Magonjwa yasiyo na dawa, magonjwa yasiyo na tiba, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ramomo simandarabakosika rima shamandarabakori mandarabasimandarabakosika Ramashamandarabasika. Mungu uliye hai, tunaomba toba na rehema kwenye sadaka zote zilizotolewa katika madhabahu za nyumba ya baba zetu, kwenye zilizotolewa katika madhabahu za nyumba za baba zetu, sadaka za moyo na mafuta yake, sadaka za figo na mafuta yake, sadaka za ini na mafuta.
Shindwa kuacha pombe katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema. Mungu, tunaomba utusamehe, tunaomba urehemu. Samehe nyumba za baba zetu, samehe nyumba za baba zetu katika jina la Yesu Kristo. Samehe nyumba za baba zetu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Tunajua Mungu tulikukosea, tunajua baba zetu walikukosea, tunajua baba zetu walifanya makosa, tunajua baba zetu walifanya dhambi, tunajua baba zetu walifanya maovu, lakini wewe ni Mungu ambaye unajua kusamehe. Katika ghadhabu ninakuomba ukumbuke rehema, kumbuka rehema ukatusamehe watoto wako, kumbuka rehema ukatusamehe watumishi wako. Rimomo simadarabakasika, tunaomba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa za matumbo, kiasi ambacho homa za matumbo, matatizo ya matumbo ya uzazi yakaanza kupita kwenye familia, yakaanza kupita kwenye ukoo. Mungu, tunaomba utusamehe, tunaomba urehemu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rima shimo darabakosika, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako, tunashuka na kunyenyekea chini ya uwepo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimomo simandarabakandarabakosia ramashamandarabakori mandarabakasi imandarabasi mandarabako amandarabashi mandarabakosi oh rimasamandarabakori katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimomos rimandarabakos. Mungu, tunafungua mbingu rimashimandarabakos ramomos imamandarabakos amamandarabakos. Roho Mtakatifu rimomos imandarabakos amamandarabashika, shuka na mafuta yako, shuka na upako wako. Ramomos amamandarabako rimandarabakosika rimomondarabasimo rimoshikandabakos katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fuatisha maneno haya, kwa jina la Yesu ninajenga madhabahu ya Bwana, ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na magonjwa ya kurithi. Ninajenga sasa, ninajenga sasa, ninajenga sasa madhabahu ya Bwana isimame kinyume na magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu. Endelea kuomba huku ukiyataja hayo magonjwa. Ramomo samandarabakosika. Mungu, watoto wako tunakuja mbele ya madhabahu yako, tunasimama kama makuhani wako, tunajenga madhabahu yako Bwana Yesu, tunasimamisha madhabahu ya Bwana, tunajenga madhabahu ya Bwana isimame nyuma, isimame kinyume na roho zote za magonjwa, isimame kinyume na roho zote za udhaifu. Madhabahu ya Bwana tunakujenga sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na presha. Ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na sukari. Ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na kansa. Ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na udhaifu wa mifupa katika jina la Yesu. Ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na sickle cell katika jina la Yesu. Ninajenga madhabahu ya Bwana isimame kinyume na magonjwa ya akili katika jina la Yesu. Ninajenga madhabahu ya Bwana. Ramomo samandarabashika rimomo ndarabashima ndarabakosika ramomo ndarabashima ndarabakasika katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Simamisha madhabahu ya Bwana. Ramashamandarabasima ndarabakosika. Kumbuka unaposema kwa kinywa chako, malaika wanaenda kujenga hiyo madhabahu kwa niaba yako, maana Mungu aliwaumba kuwa watumishi. Rimomo samandarabakasika. Ninajenga madhabahu ya Bwana katika familia yangu. Hiyo madhabahu ya Bwana iende kinyume na magonjwa ya presha, iende kinyume na magonjwa ya matumbo ya uzazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Sadaka yako, isemeshe sadaka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, shika sadaka yako, rima mama ndarabashita, iunganishe sadaka yako na damu ya Yesu, iunganishe sadaka yako na damu ya Yesu. Rama shama ndarabasima ndarabakora, rima shama ndarabasima ndarabakoma ndarabakasika, rima ndarabashapa ndarabakosika, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ninaunganisha sadaka hii na damu ya Yesu Kristo, ninaunganisha sadaka hii na damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu inayozungumza. Ninaunganisha sadaka yangu na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika katika jina la Yesu Kristo. Unapozungumza maneno hayo, kumbuka ya kwamba damu ya Yesu inanena. Kumbuka ya kwamba damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri kuliko maneno yanayotoka kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yako. Katika jina la Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu. Unganisha sadaka yako kwa damu ya Yesu. Rima shama ndarabasima ndarabakoma ndarabakasira, rima shama ndarabasama ndarabakori ndarabakasika. Oh Mungu, tazama watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wanaunganisha sadaka zao na damu ya mwanao iliyomwagika pale msalabani, damu iliyotusamehe dhambi, damu iliyotufungulia vifungo, damu iliyotuachilia ukombozi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, damu yenye nguvu ya kutuzaa upya. Ramamosi mandarabasi mandarabakasika. Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, oh kashuke na nguvu zako, oh kashuke na mafuta yako. Ramamosi mandarabashi mandarabakori mandarabakasira, mandarabashima mandarabakandarbakosira, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kasira ramandarabasi mandarabakori mandarabakos, oh rimashikarabako imandarabakos, oh rimandarabakos. Nena na sadaka uliyoishika mkononi mwako, ipe maelekezo. Ni kitu gani unataka madhabahu ya Bwana uliyoijenga iende ikafanye? Sema na hiyo sadaka. Rima shamandarabakos, rima ndarabashapa. Oh Mungu, katika jina la Yesu Kristo, imandarabakos, imandarabako. Oh, tuseme nini mbele zako? Rimamos, imandarabashipa ndarabakori, imandarabasi mandarabakori, imandarabakosira, imandarabashima. Maandiko yako yanatuambia wazi kabisa, maana hazina yenu ilipo ndipo na mioyo yenu itakapokuwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, watoto wako tumekuja mbele zako, tunasema neno kwenye sadaka hizi, tunasema neno kwenye sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo. Hii sadaka katika jina la Yesu Kristo iende ikaondoe pressure, ikaondoe sukari, ikaondoe kansa katika jina la Yesu Kristo, iende ikapige miungu katika jina la Yesu inayosimamia magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Rima shama ndarabasima ndarabakori, rima ndarabashama ndarabasama ndarabakosira. Mwambie Mungu, rima ndarabasima ndarabakasika. Toa maelekezo. Rima shama ndarabasika, rama ndarabashima ndarabasaka, rama ndarabasima ndarabako, rima shika ndarabakos, imandarabakos, imandarabashita, imandarabakos, imandarabasika. Oh, sema kitu kwenye sadaka yako, sema kitu kwenye sadaka yako, maana Mungu anapoipokea anaupokea na moyo wako. Imandarabakos, imandarabashita, imandarabashata, ramamandarabashita. Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, sadaka ambazo watoto wako wamezishika katika mikono yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wanapoenda kuziweka katika madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu ninaomba ukazipokee, ukazipokee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na madhabahu yako Bwana Yesu ienda ikaweke kumbukumbu ya maneno ambayo watoto wako wamenena kwenye sadaka zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ramo simandarabashimandarabasika, rima shamandarabasimandarabako, rimandarabakasira, rima shamandarabasima.
Oh, rimandarabako rimasamandarabashita. Oh, vita ni vya kwako. Ramandarabasi mandarabashita. Imonorobosa mandarabako rimatarabakos. Imandarabashita rabakos. Yamandarabashika. Ramasamandarabakos. Imandarabashi mandarabakos. Ramandarabasi mandarabakosira. Imandarabashita. Mafuta ya Roho Mtakatifu yapite. Rima shamandarabakasika. Moto wa Roho Mtakatifu upite katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zishuke ndani yako sasa, zishuke ndani yako. Rima samandarabasha mandarabakasira. Rimo samandarabashata. Nguvu za madhabahu ya Bwana ulioijenga kwa kinywa chako. Rimo samandarabasha mandarabakosira. Ramomo ndarabashima ndarabakosira. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramo simandarabashipa ndarabakosira. Ramo mandarabandarabakori mandarabakasira. Kamandarabashita rabakos. Imandarabakori mandarabashika. Yamandarabasi mandarabakori.